Hudson Mpenja, Mwamba Umalila, dakika 90 zimekamilika, Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union.
Ndio.
Mchezo ambao umetamatika, Simba amefanikiwa kupata ushindi wa goli 3. Jean Othos Baleke ameweka kamba zote tatu. Unadhani ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ulikuwa mchezo mzuri kwa maana ya ushindani wa timu zote mbili. Nimeona game approach nzuri kwa Mwinyi Zahera mpaka mpango ulipoharibika kwa maana ya red card ya Mohamed Haji Ugando, ikabidi abadili plan kwa sababu kwenye mechi kama hii ambayo unacheza na Giant, ukipata red card dakika kama ile, automatically game plan yote inakuwa imekufa. Unarudi tena kwenye karatasi kuangalia ni namna gani unaweza ukarudi uwanjani na kuwa na mpango mzuri wa kuidhibiti timu yenye ubora kama Simba, na ndicho alichokifanya Papa Mwinyi Zahera. Baada ya kadi nyekundu walicheza vizuri sana, na pengine angekuwa ametoka mtu nje akaja kwenye mechi hapa kuangalia Coastal dhidi ya Simba au Simba dhidi ya Coastal, afu kamwambia kuna timu iko pungufu, asingeweza kuelewa kwa haraka. Wamecheza vizuri sana hasa kipindi cha pili na kuhakikisha Simba wapate goli lingine. Namna walivyokuwa wanatengeneza shape ya kujilinda na kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji kwenye eneo lao wanapopoteza mpira ilikuwa ni superb. Waliwalazimisha Simba wacheze mpira wao wa kupiga pasi nyingi, lakini eneo ambalo ni salama. Ndio maana pasi nyingi Simba alicheza eneo la Fabrice Ngoma, alipiga pasi nyingi sana kwa Shomari, alikuwa anapiga kwa Mzamiru, anapiga kwa Che Fondoh Malone, anapiga kwa Kennedy Juma, Mohamed Hussein. Ni mara chache alikuwa anapiga pasi ndefu za through pass, inamkuta Shomari Kapombe, kila akipiga mpira ndani cross ana block mtu Lameck Lawi, alikuwa ana block Abdallah Dennis. Kwa hiyo walikuwa wanaweza sana kuhakikisha wanafika katika kulinda mianya yote ambayo Simba angeweza kuitumia. Kwa hiyo kwangu mimi Coastal Union walikuwa na performance nzuri ya kuwadhibiti Simba, ambao naweza nikasema Simba na wenyewe ni kama baada ya kufunga magoli matatu ya Jean Baleke walikuwa wameshaishiwa mbinu, hawakuonekana kuwa na uchu ama ile shauku ya kutafuta magoli zaidi. Hata nafasi walizotengeneza hakukuwa na clear chances nyingi, wakati mwingine ilikuwa ni 50-50, half chances walikuwa wanatengeneza, na hata hizo walizotengeneza walipoteza. Nakumbuka Miquissone alipoteza nafasi, nakumbuka Chama amepoteza nafasi, Kibu Dennis amepoteza nafasi, lakini hata kucheza kwao ni kama walikuwa wanacheza slow sana, yani kama wako mazoezini. Zimbwe, Chama wanakwenda wanagonga nini, uoni ile kasi kwamba watu wanakuja kama nyuki. Unajua watu wakishambulia kwa kasi wakiwa wanakuja wengi kwenye eneo lenu ambao ninyi mko nyuma, ni rahisi kukosea, lakini wakicheza soft, wanagonga, anapita kwenye njia, ni rahisi kuwadhibiti kwa sababu mnaona kabisa key player yuko wapi, mnatengeneza njia. Kwa hiyo Simba wamecheza soft, wamecheza hawakuwa aggressive, ni kama walikuwa wamesharidhika, wameona wamemaliza goli tatu zinatosha, watu waenjoy mpira, basi shughuli ikawa imeisha. Kwa hiyo kwangu mimi overall mechi ilikuwa ni nzuri. Coastal Union performance nzuri kutoka kwa Mwinyi Zahera na mbinu zake. Robertinho nafikiri akienda na assignment ya kufanya, Simba wanahitaji kuongeza ile nguvu ya kushambulia kwa kasi zaidi, hasa na kuhitaji magoli, kwa sababu mwisho wa siku mbele ya safari huko kuna siku mtu anaweza kaamua ubingwa kwa magoli. Unapopata nafasi haufungi, ndio maana watu wakati mwingine wanalalamika, mbona unafunga magoli machache hivyo.
Ayub ni mmoja wa wachezaji ambao wameonekana wakiwa wanazungumzwa sana kwenye mchezo wake wa kwanza tu baada ya kukosea.
Baada ya kukosea,
Kwa tathmini yako
baada ya kupigwa chuma,
kwenye mchezo huu, ipi tathmini yako kwake?
hakukuwa na challenge yoyote kwake, ilikuwa ni simple match. Nakumbuka kuna mpira mmoja tu alipigiwa akafanya poor catching, lakini akasahisha, ni kama itaka kuwa goli hivi. Alikuwa anawatafuta watu maneno pale. Bahati nzuri Mungu akawa upande wake. Lakini the rest hakukuwa na shot on targets nyingi kwake yeye. Hakukuwa na mashuti ya kumtishia. Hata kwa mfano kipindi cha pili angeweza kusoma gazeti kuanzia kurasa ya mbele mpaka back page nyuma. Anakula tu maisha. Mpaka kuna muda nilikuwa natangaza nikamwambia sasa na wewe Kenneth urudishe nyuma watu wamuone Ayubu kama yupo. Kwa sababu alikuwa hayupo, yupo tu, Coastal hawaendi, Coastal hawaingii kwenye final third. Muda wote wakifika katikati akina Mabadi, Maulid Mabadi, Simba wanachukua mali, wanaanza tena gonga, wanaanza kutengeneza mashambulizi, lakini wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo leo haikuwa kipimo sahihi kwa Ayubu, kwa sababu goalkeeper unampima kwenye saves, au sio bwana? Sasa saves zinatokana na shooting. Kama timu pinzani haina shot on target yoyote, goalkeeper anakuwa yuko golini tu kama mlingoti. Ayubu alikuwa ana enjoy life, na kama goalkeeper ni rahisi timu haishambulii, upo tu sasa wewe unakuwa goalkeeper unapewa malu, unapiga nini na nini, lakini vikiwa vinanyoshwa vile vyuma ndio utagundua. Kwa leo alikuwa na bahati, wapinzani hawakutengeneza nafasi zote za kufunga zamana wala hawakupiga mashuti. Kwa hiyo amecheza vizuri, clean sheet kwake ndio kitu cha muhimu sana kwa goalkeeper. Ukipata clean sheet unasema alhamdulillah. Na yeye amefurahi, hata ameshangilia sana leo. Nafikiri clean sheet imempa moyo sana, maana yake Zambia hali ilikuwa ngumu. Chuma cha pili kile.
Baraka, tukiachana na hapo tunarudi kwa Jean Othos Baleke. Anaweka kamba tatu, anaenda kukaa kwenye top ya wafungaji bora kwa maana ana goli 5. Ndio tuseme taa ya Baleke imewaka kuelekea ufungaji bora wa msimu.
No doubt Baleke ni mfungaji mzuri. Hata msimu uliopita alikuja katikati, hakuanza na msimu. Alifunga magoli 9. Ni mengi kwa muda aliocheza kwa sababu alikuja dirisha dogo nakumbuka. Msimu huu hii ni mechi ya 3, ana magoli 5. Uwiano mzuri mno. Ukichukua 5 gawanya kwa 3, manake unapata uwiano wa kufunga kwenye kila mechi, sio? Nadhani ni miongoni mwa wachezaji watakaoshindania kiatu cha ufungaji bora msimu huu. Na anajua kufunga, na Simba ina uwezo wa create nafasi nyingi. Unajua Simba ina wachezaji wenye ubunifu. Kama timu ina create nafasi 5-6 kwa siku na Baleke yuko ndani, unaweza ukaona magoli 3 2 kwake ni kitu cha kawaida. Na Zambia alipuyanga, Zambia alivuruga kwelikweli na watu walimind kwa sababu waliwakaba Simba wakapata sare ya 2-2, na pengine wangefungwa angemlalamikia zaidi. Amekuja kwenye mechi hii amesahihisha na aliahidi kwamba atafunga na amefunga magoli 3 hat-trick ya pili msimu huu. Anaonesha kwamba mchezaji bora siku zote, striker bora siku zote huwa anajifunza kutokana na makosa. Ndio maana anambia kosa, kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo makosa. Kwa hiyo kama amesahihisha makosa yake, amefunga, ameprove kwamba ni miongoni mwa striker wazuri, na sina wasiwasi yule bwana anaweza kubato mpaka mwisho, na wakizembea anaweza akajikuta yuko juu kabisa kule. Lazima watu wakaze msuli, anajua kufunga kweli kweli na kismart na magoli.
Baraka, kumekuwa kuna pattern mbili kwenye eneo la katikati ya Simba kwa maana dakika 45 za kwanza mpaka dakika 60 kama nitakuwa sijakosea, alianza Mzamiru Yassin dhidi ya Fabrice Luamba Ngoma. Amekuja ameingia Sadio Kanoute, akatoka Mzamiru Yassin. Kwa wewe ulivyotangaza mpira na ulivyoutazama, unadhani ni pattern ipi ambayo imewanufaisha zaidi Simba?
Kwangu mimi Fabrice na Mzamiru nafikiri amecheza vizuri zaidi. Kanoute aliingia, game ilikuwa tayari imeshashuka tempo, hakuwa na pressure yoyote, lakini Fabrice na Mzamiru walicheza wakati ambao Coastal walikuwa wako vizuri na walionana kwa kiwango kikubwa sana. So kati ya Fabrice na Mzamiru, Fabrice na Sadio Kanoute, to me Mzamiru na Fabrice wamecheza vizuri. Natamani kuendelea kuwaona, na shughuli imeshakuwa ni pevu tayari. Kuna mtu pale mbao ndefu na muhusu. Unajua Fabrice alianzia chini, kwa anaingia anatoka. Sasa hii kucheza dakika 90 manake kuna mtu tayari mbao inaweza ikawa inamhusu. Kuna watu wataanza kupishana hapa. Inaweza ikawa ni Mzamiru na Sadio Kanoute. Lakini kwa maana ya creativity katikati ya mchezo, Fabrice is the best. Unaona pasi zake zile. Kwa maana ya kutumika kama punda, kukaba, kuvunja vunja mipango, Mzamiru no doubt ni mtu unaweza kumtuma kazi yoyote akakufanyia. Kwa kama unahitaji mtu wa kufanya kazi kali kuhakikisha wapinzani wafanyi kitu katikati, halafu unahitaji mido ambaye ana creativity ya kupiga pasi za kupenyeza nyingi na akailazimisha timu aidha kwa kuswitch left kwenda right, unahitaji Fabrice. Mtu wa kazi Mzamiru. Huwezi ukawachezesha Mzamiru na Kanoute kwenye mechi ambayo unahitaji mtu wa kusaidia ku create vitu kwenda mbele, kwa sababu wote ni watu wa kazi.
Lakini mechi ambayo unacheza na watu dume, kaka, umesimamisha Fabrice labda na Mzamiru, afu unacheza na Al Ahly au unacheza na Wydad, utahitaji watu wawili wa kazi, labda ucheze pivot, watu wawili chini, unaweza ukawachezesha Mzamiru na Sani kwamba kazi yenu ninyi kuhakikisha hawa jamaa furukuti katikati. Unapohitaji maarifa na ubunifu na kufundisha watu kwamba mido anatakiwa kuchezaje, utahitaji Fabrice. Kwa mechi kama hii, the best partnership unahitaji kuwa na Fabrice na Mzamiru, mmoja afanye kazi, mwingine afanye vitu, au sio bwana?
Bwana Baraka Mpenja, wewe ni miongoni mwa watangazaji mliokuwa mnampa nafasi yake Ibrahim Ajibu wakati ule akiwa chini ya Mwinyi Zahera klabu ya Yanga.
Ndo mimi ndio.
Na Ibrahim Ajibu tena yupo kwa baba yake wa mpira tena Mwinyi Zahera. Kwa ulivyomtazama leo Ibrahim Ajibu chini ya Zahera tena Usinga mkononi, jezi nambari 10, ubora wake namna gani muone?
Wewe pasi umezionaje sasa Ibrahim?
Sukari Guru.
Ah, hatari sana. Unajua mpira kaka. Shida nyingine tu duniani hapa, lakini kwa maana ya kujua mpira, kama kuna shida nyingine ni sawa, kama kuna tatizo lingine ni sawa, lakini kwa maana ya kujua mpira na kipaji, hahitaji ramlisha wala huhitaji nguvu kubwa. Jamaa na talent kubwa, na umeona pasi zake anavotuma, anaachia tani zake. Kinachopungua ni quality ya timu yake, kwa sababu anacheza na Simba. Yule Ibrahim Ajib ukimuweka Simba Sports atakuonesha kitu bora zaidi, kwa sababu anajua kucheza mpira. Ukiangalia ubora wa wachezaji wa Coastal Union na Simba wameachana mbali mno, sio? Lakini anafurukuta kwenye timu ambayo haina mastaa, kwenye timu ambayo haicreate nafasi nyingi, kwenye second team kwenye mechi, kwa sababu Coastal utegemee iwe ni first team dhidi ya Simba. Wao wakipata sare ni matokeo mazuri sana, wakishinda kila mtu atashangaa, bwana tumeshinda. Lakini Simba akishinda is not a big story. Kwa hiyo Ibrahim amecheza vizuri katika dakika alizocheza, mpiga pasi sahihi, amelazimisha timu icheze vizuri, ingawa hakuwa na pesi. Kinachoshindikana kwamba ile kasi bado haijawa, ingawa sio mtu wa kucheza kwa mafujo fujo sana toka miaka yote. Ibrahim ni mtu smart, smart player. Don't touch me, tucheze mpira tu enjoy. Ndio maana wanasema mzee wa makorokoro, Ibra Kadabra, fundi wa kandanda Usinga hapa, pasi naenda. Na watu wamegeuzwa, wamefurahi na wamefurahishwa, na yeye kazi yake ni kukufurahisha pale unapomwendea vibaya vibaya. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Migomba, mchezaji mzuri sana.
Mpenja, kuna debate sasa hivi imeibuka mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram na mitandao mingine juu ya mafullback wawili wa Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, kwamba wamechoka, wanapaswa kuwapisha wengine.
Wapi huko wanasemaje? Kwamba wamechoka. Wamechoka. Kwamba wamechoka. Sasa kama Shomari kwa kiwango kile amechoka na Mohamed Hussein kwa kiwango kile amechoka, huyu atakayeingia si balaa huyo. Simeelewa eh? Kama kwa kiwango kile wale ndo yani wanacheza vile ndo wamechoka sasa. Yaani wale wamechoka. Hao ambao hawajachoka wanatakiwa wacheze zaidi ya wale waliochoka. Wana kiwango gani? Wako wapi hao? My brother, mpira kila mtu anatoa maoni yake, sio? Lakini kwangu mimi siamini kama jamaa wamechoka. Wako kwenye kiwango bora kabisa. Wakati mwingine unatakiwa umsifie mpinzani. Haya, wamecheza Zambia kwa mfano Zimbwe, sio? Joshua Mutale, unamkumbuka kale kajamaa kafupifupi kama mie kale. Unaona ile balashe. Mpira uko V1, V against V, 1 against 1. Ndio situation ngumu zaidi kwa mchezaji yeyote ambaye ni beki. Kwa sababu kama mshambuliaji, kama winga ana creativity kubwa, mkiwa 1 against 1 unapinduka tu. Yule Joshua yule alikuwa kwenye ubora mkubwa mno, na nafikiri watu watakuwa wanamwangalia kwa jicho la tatu. Ilikuwa ni kiwango cha ajabu kabisa. Kumdhibiti mtu mwenye level kama ile muda mwingine ni ngumu. Timu inashambuliwa, watu wanakuja, makosa yatatokea, lakini ina justify kwamba wamechoka, kiwango kimeshuka? Haiwezekani, sio kweli. Wale bado ni bora. Kuna muda wanakutana na watu bora wenye maarifa makubwa. Kwa mijadala kama hii muda mwingine ni mijadala ambao watu wanatoa uchambuzi ambao ni subjective. Yule yule aliyekuambia amechoka, mwambie nipe namba za tackling, passing alizofanya huo mchezaji, labda interception amefanya ngapi, muulize. Anza akatafuta mpaka mwakani asio nao. Unajua wewe unaona tu.
Yule ameshuka, ambia kwa vigezo gani, kwa namba gani? Tupe takwimu. Ah, uliona alivyopinduliwa. Sasa kupinduliwa ndio kuchoka, sio? Muda mwingine watu wanatoa maoni kwa sababu zao na malengo yao. Mimi simlaumu, kila mtu anatoa maoni yao, lakini kwangu mimi ukiniuliza, bado po kwenye kiwango bora. Kirahisi rahisi tu akaambia tafuta fullback bora mzawa wa kulia kuzidi Shomari Kapombe, yuko wapi? Ni nani? Fullback bora kwa miaka karibia 19 wa kushoto kumzidi Zimbwe, yuko wapi? Sio? Manake wale wana ukitafuta nambari 1 watatokea wale, lakini wapo wengine wanafanya kazi nzuri. Kwa mfano Kevin Kijiri, sio? Anacheza Singida, alikuwa KMC. Bonge la fullback. Uliona wale wa future wale walipelekewa moto wale, almanusu atapike nyongo. Mtu anaweka pala anambia twende. Bonge la beki. Lakini ana vitu vingi vya kujifunza na vya kuchukua kwa Shomari Kapombe. Simple, ukiangalia kina Shomari Kapombe bato yao ni akina yao yao. Yaani si unanielewa eh? Lakini sio mtu anaibuka tu kwamba amechoka, hawana kitu. Ah, shika bana. Muda mwingine tuwaheshimu wachezaji, they do vitu vikubwa sana kwa chukua mpira. Ingawa haizuii watu kutoa maoni. Mtu anaweza kaibuka akamwambia yao sio beki mzuri, yule hamna kitu, ana matege tu. Ametoa maoni yako. Wewe sasa utamfanyaje? Utamfunga? Ndio katoa maoni. Ah, wewe mwambie lete takwimu. Ah, takwimu hamna, lakini si unaona wa kawaida. Sisi ndio wabongo. Tunatoa maoni, wakati mwingine hatuna namba yoyote inayo support maoni yetu. Mimi kwangu mimi huo mjadala mimi naona ni kama tunapoteza muda. Shomari, Zimbwe bana wachezaji wazuri ambao wana muda mrefu wa kucheza, kwa sababu hata hawa wanaosema watachukua nafasi zao ndio wako wapi sasa? Okay, kesho basi wasicheze, tuwaache wasicheze. Ah, ndio tuwaweke wengine, ndio nani sasa? Utarudi kule kule.
Patrick Israel,
Israel Patrick mchezaji mzuri, ana kiwango bora. Wewe Israeli na Shomari, nani mchezaji mkubwa na nani ana uwezo mkubwa? Wewe nakuuliza wewe.
Shomari Kapombe.
Sasa yeye mwenyewe anajua ananiuliza mie. Anataka Mbona Israel ni kijana mzuri, mchezaji mzuri, lakini ana vitu vingi vya kujifunza kwa brother yake Shomari. Shomari kwenye ubora wake, my brother. Ah, acha kabisa bwana.
Kwa kumalizia kabisa, nani mchezaji wako bora wa mechi ya leo?
Abaesta. Ah, wako wengi, sina mmoja mimi. Wote wamecheza vizuri kwa majukumu mazuri. Fabrice amecheza vizuri midfield, Chama amecheza vizuri, Baleke magoli matatu, Grayson Gwalala, unamjua huyo bwana? Jezi namba 17 huyo. Ha? Lameck Lawi beki. Ingawa anasema ukiona beki ndo amecheza vizuri maana yake shughuli ilikuwa pevu. Lakini amecheza vizuri sana. Na. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi, lakini kwa sababu Baleke amefunga hat-trick, yeye ndo anakuwa mchezaji bora wa mchezo. Amewafanya watu wafurahi na amesahihisha makosa yake, lakini wamecheza wengi sana sana vizuri. Tumemaliza.
Asante Mwamba Malila.
Nakushukuru.